Bwana twende basi.
Baba, baba, subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza. Unayo?
Unayo nini wewe? Habari ya mjini hivi.
Unayo?
Mtu umekuja muda wote ukajua mimi sina kitu. Twende. Twende.
Hizi zinafanya nini?
Hii si pesa. Pesa si ndio kila kitu. Baada ya pesa kumbe kuna vitu vingine tena.
Naomba usome kwanza.
Bombardier.
Unaelewa maana yake?
Ah, sijaelewa maana yake. Oya, mtoto kamtolea hii ndo kakubali. Na maana hela haina thamani zidi ya Bombardier. Eh bwana, kweli mjukuu wangu unanijali. Kweli mjukuu ananijali. Kataka mzee nisife mapema. Yaani kaniambia kabisa, kanionyesha kama leo hela haina thamani mbele ya afya na mbele ya jamani jamani.
Haiko moja.
Habari ya mjini Bombardier, kweli mjukuu wangu unanipenda. Umenilinda babu yako nisife mapema. Maana nina maadui wengi kina Mwijaku. Da mama. Unaona mjukuu anavyonilinda, maadui bado nipo.
Sitaki ufe mapema.
Huyo kipara ka kibaza cha kamari bado nipo Mwijaku, sifi leo.
Twende babu, twende babu.
Bombardier hii mtoto kaniruhusu. Njoo twende, mimi kanatoa kajua hela ndo kila kitu. Kumbe hela haina thamani kwenye afya na maisha marefu. Mambo Bombardier. Oya, tufollow kwenye akaunti yetu Bombardier. Oya, Wajapani kweli wana akili jamani. Oya, kampuni kubwa hiyo ndio ilokuja sasa Dar es Salaam. Tulia mtoto wewe ni.
Bombardier wewe.
Oya, mtoto huyu. Angalia mtoto jamani. Oya, Bombardier habari ya mjini. Njoo naweka. Oya, bila hii usikubali. Mtu yoyote, si mikoani Dar es Salaam mpaka Ulaya. Kama mtu hana Bombardier achana naye, hela zake hazikufanyii chochote mbele ya uhai. Sawa? Bombardier ndo kila kitu.
Wamekuelewa babu, muda unaenda na.
Mambo BM coach jamani, mambo yamebadilika sasa hivi, mambo ni luxury. Hii unaweza kusema ni ndege, yaani mara mbili ya ndege hii gari jamani. Jamani Wachaga, watu wangu wa Moshi, watu wangu wa Morogoro, watu wangu wa Dodoma, tumekurahisishieni sasa. BM ndo kila kitu, BM ndo kaja kutawala njia jamani. Hii gari ina kila kitu, ndani ina friji, ndani ina kamera mbele na nyuma, nje kwa kulinda mizigo, ina kila kitu ndani, ina pharmacy kama mgonjwa abiria kapata mafua. Yaani hii gari ina kila jamani, jamani. Oya, mambo BM tu, habari ya mjini, habari ya mjini BM coach. Njoo uone balaa lake ndani. Njoo uone balaa lake jamani. Tuna kingamuzi, tuna kamera, tuna wifi, tuna jiko la kupikia, tuna kila kitu. Hii ndio BM coach. Arusha Moshi, Wachaga. Eh bana, kweli mnapendelewa. Wachaga jidai. Semeni ndio Wachaga mnapendelewa. Semeni ndio.
Ndio.
Ndio. Semeni ndio Wachaga. Ndio.
Ndio.
Ndio. Hapa basi fursa aliopewa abiria wake wote wa mikoani. Unaweza ukalikodisha peke yako, unaweza ukasema siti hizi nazuia mimi na familia yangu. Sawa? Ndio utaratibu uliokuja wa BM Coach. Kwa hiyo hakuna mfanyabiashara yote anaoweza kufanya vitu kama hivyo au kuboresha, kuweka miundombinu ya kusema basi hili hizi siti nazichukua mimi na familia yangu watu wanne, kama vile huko kwenye send off au huko kwenye kikao cha harusi au huko kwenye tafrija yoyote. Ni BM Coach. Zunguka na cha ajabu labda cha kusema cha kushangaza, angalia juu mandhari yake. Unaweza ukasema uko Marekani Hot States, taa zinabadilika juu vyoo.
Kama uko klabu hivi. Doto pia nimeona nyuma ya city.
Unauliza umeona nini? Angalia, ni TV, kila siti na TV yake. Yaani kila abiria anaangalia TV yake, si amwangalie mwenzie mpaka shingo inauma kama twiga. Yaani kila mtu akikaa anaangalia TV yake na siti ya peke yako. Kuna wifi, kuna choo, wifi bure cha kwanza, cha pili tuna choo, hicho cha sio cha kushangaza, mabasi yote yana choo.
Ah, wifi bure.
Cha tatu cha kushangaza kuna farmers. Abiria kichwa kikimuuma, abiria kafunga Ramadhani, abiria sio kuvaa nini, kuna farmers.
First aid kit.
First aid, sex, some people day.
Yes. Ah, Doto.
Cha nne kuna grocery.
Kwa wale watu wa kumwagilia moyo, kuna baa ipo baa ile pale nitaenda kuonyesha pale katikati.
Ah, Doto. Iko wapi?
Kwa wale watu wanaopenda kumwagilia moyo, kuna Windhoek, kuna NS, kuna Johnson, kuna Jagamaster, sawa bwana, kuna NS, sawa bwana.
Okay. Ha.
Yaani hiyo ni BM Coach ilivyofanya uboreshaji kwenye hii njia ya mikoani Arusha, Moshi, Dodoma, Morogoro. Ni BM Coach.
Sasa Doto, kwa expensive wa gari ambao umetuambia hapa, gharama yake sitakuwa kubwa sana kupanda hii gari?
Haina gharama yote. Haya ni maboresho, yani ni chombweza ya biashara. Nauli ni zile zile kama mabasi yote yanavyofanya.
Sure. Arusha bei gani?
Kawaida abiria wanajua hiyo, ambiwi kutajwa hiyo, njoo mlangoni utaambiwa. Mabasi yote ndio nauli zao zile vile.
Okay.
Sema tumeboresha huduma yetu kwa sisi wenye BM Coach. Yaani tumeboresha tofauti na wenzetu. Angalia kwanza ulivyokaa, AC unaisikia kote huku juu kama vile pako wazi huku.
Eh,
Zote ni taa. Unaweza ukasema umeingia out space disco Dubai. Sawa bwana. Kwa sababu kwanza nyuma pana. Angalia, tofautisha mabasi yote, angalia na hili letu BM Coach. Umeona?
nyuma huku kuna kuwaga na siti sita huko.
Siti sita, watu wanabanana utafikiri mwendo kasi.
Ah.
Hii ni BM Coach. Watu hawabanani, watu wana relax. Siti sofa. Sofa, yaani hii sofa nyumbani kwako unaweza ukaambiwa milioni 7. Ijae pale sitting room, lakini imewekwa kwenye BM Coach. Angalia sofa. Sofa unachana unavyotaka. Unalinga. Yaani ndio maana abiria wetu wanataka expensive. Wale watu wakuja na viwembe si unapenda kukuwaka. Tukikukamata utanunua mara mbili haya mabasi. Unaona hizi kamera njoo. Maana nyinyi waandishi wa habari wa shamba. Wewe washa kamera hizi. Binadamu wabaya kweli rafiki yangu. Asubuhi wengine tofauti, yaani binadamu kweli tuko tofauti. Wengine wingu hilo wameamkia mahotelini, wengine wingu hilo wameamkia vituoni, wengine wingu hilo wako kwa waganga. Mi wingu hili na kunywa chai tu nyumbani kwangu Mzalamu. Na baridi hili, si unajua tena watu fudenke. Saizi sisi tunapigaga chai tu Wazalamu wenye afya zetu. Hatuna jimu, hatuna nini. Tunamshukuru Mungu tu kwa hii afya. Saizi napiga chai yangu ya moto ya rangi hapa. Mbona hii chai inanukia sana tamu? Dada, hii chai gani umepika? Amka. Bwana, quality amka. Jamani, quality amka hii hapa hii. Hii ndio quality amka blend. Hii ndio chai makini, sawa? Hii hapa chai yetu. Ina viburudisho vyote, quality amka. Hii hapa chai tena. Jamani, haya nyewe zangu mmeamkia nini saizi asubuhi? Mi chai yangu hii hapa ndio brand yangu, chai mpya, chai ndio inaongoza, chai inaokimbiza jiji, chai ndio inakimbiza mkoa. Hii hapa quality chai amka. Hii ndio chai inaosifika sasa hivi ulimwenguni kote. Wewe hangaika hangaika, chai yako unaokunywa upate ngili. Chai hii hapa quality amka chai. Mzalamu saizi napata chai yangu. Nyie wengine mmeamkia kwenye nini? Mmeamkia kwenye nini? Zinaa. Njoni mpate chai saizi asubuhi, mtulie. Tafuta hii chai, maduka yote ipo. Maduka yote unajua wewe ndani na nje ya nchi ipo hii hapa. Quality chai. Sawa, hii hapa. Na si hii, tuna chai za aina nyingi. Leo nakwambia ni hii hapa quality. Kesho nitakwambia ni chai nyingine. Sawa. Nikiwa kama balozi influence. Wingu hili saizi unakunywa chai gani wewe? Hebu jiangalie kwanza, alafu uje papa wewe njoo kwa Dotto Magari nikupe maarifa, nikupe manufaa. Mimi sijasoma lakini na elimu dunia. Njoo nikupe elimu dunia. Sio unahangaika na chai chai zako za mitaani. Hapa quality chai tea. Msikia anapopiga mbwewe. Oya, niko kwa mwanangu hapa States. Unajua maisha ana mwenyewe, sehemu jivuni. Watoto wa mjini wote ndo sehemu zetu hizi. Kama unataka kwenda siklifu wapi mpango wako? Sisi tuko kwa wazalamu wenzetu hapa, maisha yanaenda. Tuna bawabu tu. Si unaona watu wanapoburudika, maisha yana mwenyewe. Hao wote wasomi wana hela lakini wameamua kuja kuburudika. Wewe unaongopea watu, usiklifu, sio niko wapi? Sio niko kwa hoteli, nenda mshamba wewe. Nataka kama hawa. Lakini leo namwambiaje tajiri? Hawa watu wana miaka mingi hapa ofisini. Hemu wape hata msingi milioni 5 5 hata 10 10. Sawa bwana.
Oh, sijui hapa mimi Doto unaongea sana. Nikamwambia mimi sijatokea kwako. Mimi nimetoka kwa influencer kupiga makelele mitandaoni.
Sasa watu wangekujuaje?
Wewe umesha mshamba nini? Mimi ndo nimekufanya wewe watu wako. Hii tuongee ukweli leo.
Sasa watu wangekujua.
Kiaki. Kiaki Kiislamu.
Waulize watu sio mimi.
Bila mimi watu wangekujua Isa.
Hasa bila mimi watu wangekujua wewe. Wewe ulikuwa umepauka bana,
Uchizi alikuwa mtu
Tajiri mwenyewe ana mikopo,
tumemkuta.
gani?
tajiri mwenyewe ana mikopo.
Huyu tumemkuta kachanganyikiwa amechoka mitaani huko
Atakazimaje hela wewe?
Unaona maneno yake naye kama yule Mwijaku nilikuwa navuta unga, unamsikia?
tumemchukua.
Naye atamkuta, yeye mwache, naye atanilipa 400 huyu. Sasa basi nikaambia nyie changamkeni, angalia walivyonyauka. Kuna mmoja anaitwa Mangi, huyu hapa Meku, kakimbia Meku, huyu huku Meku, huyu huku Meku, huyu hapa Meku, huyo Meku, huyo nimemkuta kanisani moja, nikamleta na gari la msiba, mpaka leo hana hata bajaji wala pikipiki.
Umemkuta wapi yule?
Mwingine huyu anasali, mwingine yule alioa, hawana chochote, wanamwabudu huyu. Nikaambiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Allah Taala. Huyu mtu ana roho mbaya, wasimuone hivi. Nikwambie kitu, ibada, yani ibada kimvuli huyu, ibada kimvuli. Cheki watu wanapotaabika. Papa, hebu ongea ukweli, nimechangamka mkongo.
Sikiza, unajua tajiri huyu ana mikopo, msamehe na kumwomba msamehe, ana mikopo nyingi.
Mikopo. Ana roho mbaya, cheki vijana walivyopotea.
Sio mbaya, msamehe tajiri, msamehe.
Cheki, cheki. Saizi hasa leo juma ngapi, sio Alhamisi, vijana washinda kunywa chai, hata kuagiza bagabaga.
Hao. Sasa watu wana chakula mchana wanakula ndio kutulia.
Acha bwana Isa. Badilika.